Gazeti dakika 24 baada ya saa 12 asubuhi Alhamis ya tarehe 8 mwezi wa 9 2022. Naitwa Melodysinzore. Mama Polisi, gazeti la The Standard. Uhuru amezungumza. Uhuru tu Azimio, rais ambaye anakwenda kupumzika, unite or perish. Hamna cha nini wala nini, it's either you unite or perish. Amewaambia wabunge wa Azimio, wale ambao walichaguliwa kupitia kwa tiketi hii ya Azimio, akasema mambo ni haya ama jambo ni hili moja, ni lazima muungane ama sivyo mtaangamia. Kwa hiyo mambo ni mawili, aidha muungane au muangamie. Alikuwa akizungumza na wabunge ambao wameingia kwa bunge zetu kupitia kwa tiketi ya Azimio, lakini akaongeza kitu akasema, nitanukuu kilichochapishwa: "I will hand over power because it's my constitutional duty. I will become a citizen but my leader is Baba." Anasema ndiyo, kikatiba nina lazimika ama ninahitajika kupeana uongozi na uongozi nitaupeana uongozi huu, ila ifahamike wazi kwamba kiongozi wangu mimi binafsi katika nafsi yangu ni Baba Raila Amolo Odinga. Taarifa hizo kikamilifu ni katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Baadhi ya viongozi ambao wamepata majina yao yamechapishwa, wale ambao wako nominated, unaambiwa Badi na Sabina make parliament comeback katika ukurasa wa 7. IEBC imechapisha majina rasmi ya wale ambao ni nominated ama wabunge ambao ni nominated, na kuna majina mengi ambayo yamerudi hapo na mengine yamepotea. Majina makubwa makubwa unaambiwa hayapatikani. Soma katika ukurasa wa 7 uone who are these nominated MPs. Hawa ni kina nani? Haya, katika ukurasa wa 6 ni jambo kubwa ambalo litakoko leo, intrigues in battle for speaker jobs. Baadhi ya viongozi ambao waliwasilisha majina yao na wakasema pia sisi tunataka nafasi ya kuwa speaker. Katika gazeti hili wapo kina nani? Yupo Moses Wetangula, yupo Kenneth Marende, yupo Amason Kingi pamoja na Kalonzo Musyoka. Hizi taarifa tutazijadili kwa undani zaidi kwenye mjadala wa Jambo Kenya kuhusu kumchagua spika pamoja na deputy speaker wa Senate ama bunge la Senate leo hii. Kwa hiyo hizo taarifa pia katika gazeti la The Standard katika ukurasa wa 6. Soma uone ni kina nani waliwakilisha majina yao. Lakini leo itakuwa ndo mchakato mzima utakuwa ukifanyika, kumradhi. Kwa hiyo mchakato mzima wafanyika leo na ndo jambo ambalo tutakuwa tukiliangazia kwa undani zaidi kwenye mjadala wa Jambo Kenya. Nimekamilisha Standard.
Wameandika the last fight. Eh? The last fight, kinyang'anyiro cha mwisho. Wanasema National Assembly, nani wanataka kuwa speaker? In the yellow corner, Moses Wetangula akiwakilisha Kenya Kwanza. And in the blue corner, Azimio ni Kenneth Marende. Nani atakuwa spika wa bunge la kitaifa? Na katika kinyang'anyiro cha Senate, Melody ameangazia, lakini wanasema in the blue corner, Kalonzo Musyoka upande wa Azimio, and in the yellow corner, Amason Kingi mrengo wa Kenya Kwanza. Kazi kwao, sisi macho tu tunangoja. Wanaangazia namba zilivyo. Haya tayajadili sana kwenye mjadala wa Jambo Kenya na ripota wetu, senior reporter, political reporter Edwin Obuya. Huwa huko bungeni na atakuwa huko leo, lakini ataanzia Jambo Kenya kwenye mjadala kutueleza tu vile ilivyo, nambari hizi zinamaanisha nini. Haya, unasikia sasa mambo ya CBC. Unions want junior high in day schools. Kenya Union of Post-Primary Education Teachers and Kenya National Union of Teachers, yani KNUT na KUPPET, wanasema tafadhali serikali wacheni hii CBC Junior Secondary, wengine wanasema junior high iwe day schools, wasikuwe boarders, manake italeta shida. Can you imagine hao watoto wako boarding school na wale wengine wa form 3, form 4 wanasema haiwezi make. Ukurasa wa nyuma soma mengi kwa nini wanasema junior high zote ziwe day school. Twende kwenye ukurasa wa 10 magazeti. Wengine utaka tuseme zaidi, lakini ni kugusia tu, hatukusomei gazeti. Kwenye ukurasa huu wanaangazia wale ambao walikuwa kwenye baridi, lakini sasa leo wanatabasamu, wanarudi bungeni, wengine kwenye Senate. Wamesema Kuna 17 number of MPs returning to the National Assembly since losing their seats 2017. Kuna 15 women representative who managed to defend their seats in 2022 election na wengine. Nani hao? Walikuwa kwenye baridi, lakini mpiga kura akasema mmejifunza adabu, hebu endeni tena tuone kama mtakuwa serious ama. Ukurasa wa 10 soma utajua ni akina nani ambao wamerejeshwa bungeni. Nimemaliza.
Atea, hawa Taifa Leo hawa wana balaa chungu tele.
Na wana nini? Aje.
Uhuru bado kuamini Ruto alishinda urais.
Unyaja amini, ashaamini. Si amesema na handover and he'll hand over smiling.
Alafu unaona lugha walioitumia, yani ile ya mtaa. Uhuru bado kuamini Ruto alishinda urais.
Ataamini Tuesday basi. Sasa zile na handover.
Amesema hana jinsi. Ata hand over kwa sababu kikatiba lazima afanye vile, sio?
Lazima.
Otherwise
Lakini tuende kwa dondo.
hapo, lakini hakutuambia. Sema lakini kiongozi wake ni baba. Oh, ukurasa wa 9.
Hii ndio dondo.
Kazi. Ukurasa wa 9 ndio hii dondo.
Oh.
Ndio humo.
Kuona sana.
Sikia, ulafi wafanya kina mama kukosa mwaliko harusini. Kijiji hiki hapa Chuka kuna kundi la kina mama ambalo limejulikana. Sasa wale kina mama wakienda kule huwa lao ni kwenda kula na kubeba vikaratasi vikaratasi na vikadhalika vya kupakia kutoka na mlo harusini.
Kawaida kina mama lazima wabebee wajukuu kitu.
Kuna wale ambao sasa wako blacklisted.
Hawataki kuonekana kwa sherehe.
Eneo hili they have been blacklisted, hawaji.
Hawaalikwi. Kwamba huyu anakuja na paper bag kubwa. Kabla mkule chakula imeisha.
Wamekatazwa, hawaalikwi.
Mkiona mama nani, funga mlango.
Aki si fair.
Wasikuje.
Si fair.
Si wangeweka tu list, warekebishe, waambie warekebishe.
Si poa. Hata waongee na mapasta wao, wawaongeleshe ama wamama wa kanisa.
Lakini ndio hiyo ndio umama wa kwenda hizo chama, unabebewa wajukuu. Siku hizi tukipika mandazi ukijua anakuja chama, unapika nyingi ya wao kula na ya kubeba.
So watolewe kwa hiyo blacklist.
Watu wawache tu.
Sawa.
Hiyo ni kawaida.
Kiereni Chuka, toeni hawa wamama kwa hiyo blacklist jamani.
Sio nyinyi peke yenu, hata huko kwetu huwa wanabeba hizi vitu. Ukipika chapati umealika hao kina mama, pika enough na wabebe wakula na wabebe pia.
Wanabeba hata kama ni mkate, hata vindizi, wanabeba kila kitu.
Hata kuku.
Kwa hiyo tuelewe tu, huo ndo Uafrika wetu na hao ndo sisi.
Ndio sisi.
Sisi ndo tuko.
Utatembeaje urudi bila kitu na ulikuwa chama?